Bernard Morrison unamzungumziaje kwa ujumla? Eh?
Unajua kila siku nimekuwa mtu ambaye niko straight na mambo yangu. Mimi bwana ni mtu fulani ujue mwazi, msema ukweli. Na nafikiri hichi ndo ambacho kitu ambacho watu wengi hasa sisi wa Tanzania tulivyoumbwa, ukiwa mkweli mtu mwingine anaweza akageuza akakuona wewe mtu akakutengenezea mazingira sio.
Naam. Yeah.
Lakini kiukweli ukizungumzia moja kati ya wachezaji wa kigeni ambao ni mfano mkubwa sana wa kuigwa ni yule jamaa ujue. Morrison ni mchezaji fulani ujue wa aina yake, kusema ukweli.
Eh?
Lazima tukubali. Unaelewa?
Yeah.
Ni mchezaji hasa kutokana na position ambayo anacheza.
Anacheza ya.
Ukiwaangalia wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi yeye anaocheza ndio wana namna ile na ndio maana wanaonekana mashujaa. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana uwezo mkubwa na kiukweli hata wachezaji wenzetu wa Kitanzania ambao wanacheza nafasi kama ambayo yeye anacheza wanastahili pia kumuiga ujue, kumwangalia ni mtu wa namna gani, anafanya nini. Unajua ana vitu vingi vya ziada ambavyo anaweza kukufanya wewe hata mtu ukiwa unakaa nje, unajua unaweza ukamwangalia. Unajua sometimes unaweza kana ukamwangalia Morrison hivi ujue ukawa unaenjoy tu ujue.
Kwa kutazama tu hivi mzee unafurahia.
Amini nakwambia yani.
No.
Unaelewa? Kwa sababu ni mtu fulani ambaye ana vitu vingi ambavyo kwanza vinasaidia timu yake.
Ana vitu. Yeah, of course.
Unaelewa? Kwa hiyo kama mchezaji unakubali kwamba unatakiwa usome kwa mchezaji mwenzako, wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi ambayo yeye anacheza wanatakiwa pia kuangalia kwa jicho la tatu ile jamaa ana kitu gani ambacho anafanya, labda na wao kinaweza kikawasaidia.
Yeah. Sasa wewe ukaona piga sana nge siku ile mzee wangu.
No, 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 no.
Eh. Piga sana nge siku ile mzee wangu.
Sio, sio, sio.
Eh. Mpaka kocha anatoka siku ile nafikiri Ruchi alimfuata, sijui alikwambia nini siku ile mzee.
Unajua, ngoja kabisa nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Unajua najua hapa mkubwa wangu Tigana atakuwa anaelewa kwa sababu yeye pia ni mzoefu na ni mtu ambaye kwenye game amekuwepo kwa kipindi chake, ushanielewa?
Naam. Eh. Yeah, yeah.
Unajua kawaida ukiwa unakutana na opponent ambaye ni hatari, lazima na wewe pia uwe umejiandaa vizuri vizuri namna ipi ya kumkabili. Unaelewa?
Yeah.
Na lazima kabla hujaenda kucheza mechi, ndio maana vilabu vingi ambavyo vimeendelea unakuta kabla kwenda kucheza mchezo wao labda na klabu fulani ambao wanaenda kucheza, walimu huwa wanawaweka chumbani au sehemu ambayo ile inahusika kwa ajili ya wachezaji kukaa, wanaangalia kama kuna CD, kuna vitu vya kuangalia.
Yeah. Ah.
Unaweza ukaangalia ukaona da, hii timu inacheza hivi ambao tunaenda kucheza nao. Opponent, yani wachezaji wa ile timu miongoni mwao wachezaji hatari ni mtu fulani fulani na fulani. Sasa huyu fulani na fulani anachezaje?
Uh-huh.
Unaangalia mchezo wake huyu mtu upo wa aina hii. Kwa hiyo kama ni matured player unakuwa unajua, unaelewa kwamba huyu mchezaji yuko hivi.
Unajua
Unaelewa? Kwa hiyo mimi binafsi natakiwa nicheze kwa namna ipi ili kunusuru madhara yasije yakatokea.
Tucheze vipi?
Kitu ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilimuona Morrison mechi mbili ama tatu kabla hatujacheza naye, kwa sababu Morrison mechi ya kwanza alianza kufanya maajabu yake
Ulifanya study yako.
Singida.
mechi ya Singida.
Jamaa na mabala.
Kwa Singida
Mechi ya Singida. Ndio uone kama mimi nilifuatilia.
Okay.
Unaelewa mechi ya Singida. Akaja mechi ya pili walicheza kitu kama hichi ujue.
Na Prisons? Akafanya ndo akatembea juu ya mpira.
Akatembea akawa anapaa.
Jamaa, Ilikuwa ni FA ya.
ile ya nani sasa hiyo FA. FA wanashinda 2-0.
Unaelewa, akawa anafanya maajabu yake. Kwa hiyo pale ilinifanya mimi kama mchezaji ujue, nikawa najua tunaenda kukutana na klabu ya Yanga. Klabu kubwa ina imesheheni wachezaji wazuri, unaelewa? Lakini miongoni mwa wale kuna mtu mmoja ambaye pia ana hatari yake. Huyu mtu tunatakiwa tucheze naye namna ipi? Kitu ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanikiwa kwa kiasi fulani kupunguza zile hatari nyingi kupitia kwa jamaa.
Yeah.
Labda yes, swali hapo hapo, ulionekana kula tunasema contract na Morrison.
Sikuwa nampa nafasi.
Je, wachezaji wengine ndani ya ligi hii huwa unafanya hivyo au ile kutokana na ukubwa wa mechi?
Kuna kitu kimoja kama mimi ukinifuatilia tena, ili huwaga nalizungumza binadamu, kuna mechi nyingine ipo tu hata Ulaya, hata Messi siku nyingine haamki vizuri,
Naam.
Ya kabisa.
unaelewa? Lakini ukiangalia mimi type yangu ninavyocheza, unajua kila mchezaji yuko na type yake.
Na type yake, yes.
Type yangu mimi ninavyocheza, ukiziangalia mechi nyingi ambazo nakuwa mwenyewe nipo katika akili yangu timamu imetulia, basi style ni ile ambayo mimi nacheza. Unaelewa? Kwa hiyo sipo kwa ajili ya kucheza vile nikicheza na Yanga ama nikicheza na klabu nyingine Simba ama na klabu nyingine ambayo ina wachezaji wakubwa kwamba nicheze vile. Hapana, kila mechi Au mechi nyingi zaidi nimecheza vile ambavyo nimecheza mechi ambayo nimecheza na Yanga, lakini kwa sababu ile ni mechi tunakutana na Yanga, kuna wachezaji wakubwa.
Ukiwa
Kwa hiyo mchezaji ukifanya kitu fulani kile ambacho pengine unaweza ukakifanya hata mechi na Polisi Tanzania, unaweza ukafanya mechi na Namungo au ukafanya mechi na KMC na nani, usema ukifanya vile watu hawawezi kuchukua ile hali ya ukubwa kama utakavyofanya mechi na kama Yanga na vilabu vile
Yeah. Yanga na
Yeah.
vikubwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
okay. Baada ya mechi niliona kocha kama amekunongoneza, alizungumza nini? Wa Yanga lakini. Ndio, kwa sababu mechi ile ilipoisha Tigana, kwanza mashabiki wa Yanga wakaanza kumnani bwana, anataka picha sijui nani, au ndio utamaduni watu wa mpira.
Naam.
Ukifanya vizuri watu wana, hata kama sio timu yao, ukaonekana kama wamevutiwa na kile ulichokifanya, lakini kocha alikuuma sikio wewe mzee wangu.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja kabisa. Unajua kuna jambo moja ambalo sisi Watanzania tunajifanya hatuelewi, lakini uhalisia ni kwamba ni vitu ambavyo vipo na vinatokea.
Yeah.
Hata Ulaya tumeona mara nyingi sana ujue, na bahati nzuri mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao Tanzania hii walishatembea ujue nchi za watu, walishakaa, wameshaenda, wamecheza.
Yeah.
Unajua ni namna ipi mchezaji ukifanya vizuri hata timu pinzani wana appreciate kile ambacho wewe umefanya.
Yeah.
Ulichokifanya ya.
Wa mashabiki wa Yanga kile ambacho walikifanya kwangu mimi ile mechi walikuwa ni kuonyesha ile namna ya wao walivyofurahia labda kile ambacho nimekifanya. Lakini tukumbuke pia jambo la pili, nataka nikwambie kitu kimoja. Licha ya wao kukubali, pia mimi nina marafiki unajua, na watu wangu wa karibu sana ambao ni mashabiki wa klabu ya Yanga.
Yeah, ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo unapofanya vizuri, watu lazima waoneshe kwamba bwana tumekubali, tumekufunga, lakini tumekubali kitu ambacho wewe umekifanya.
Yes.
Ndio kitu ambacho mashabiki wa Yanga siku ile walifanya.
Walikifanya.
Wao wenyewe walishow love ujue kwa namna moja au nyingine kwangu mimi kwamba bwana tuna appreciate wewe ulichokifanya ingawaje tumekufunga.
Nyingine ya Ingawaje hilo kocha hutaki kulijibu hilo. Kocha alikwambia nini wewe? Luchi alikuita pembeni akakuuma uma masikio kidogo.
Unajua kuna jambo moja, unawezekana mkawa mmemaliza mechi, mwalimu labda akaona kuna kitu gani, kuna kitu fulani labda umefanya kama mchezaji tu ambacho si vitu vya ajabu, ni vitu vya kawaida ambavyo mtu yoyote anaweza akaambiwa au akakwambia. Ni vitu vya kawaida. Mwalimu pengine anaweza akaona akakwambia tu well done, basi imetosha. Yani kwamba saa hakukuwa na mambo labda ile kutafsiri tofauti.
Imetosha.
Hamna kitu chochote ambacho labda kiliendelea cha kusema kwamba labda tena ndio kiwe kina, hapana, ni kawaida tu.
Sasa hivi ukipita kwenye mitandao Tigana, kwenye mitandao ya kijamii Yanga wenyewe WhatsApp sijui nani, anazungumzwa pia, anahusishwa kuelekea Young Africans, na wengi wananiuliza hapa, bwana hebu tuulizie bwana, amepata call up na kama akipata nafasi ataweza kwenda kuchezea Yanga.
Naam.
Ujumbe wa Livet Jafet pia amenitumia hapa, niulizie kwa mood, Yanga wanaotajwa sana kumhitaji huyu mchezaji, Yanga wakimhitaji ataenda, na akienda kwa Yanga anavyoiona nafasi yake iko vipi?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu nina kitu kimoja brother, ujue, nina kitu kimoja.
Yes.
Kwa muda ambao mimi nimecheza mpira na still ninavyoendelea kupambana, kwangu mimi ni faraja kubwa sana kusikia, licha ya kufanikisha kile kitu chenyewe, kusikia tu kwamba Humud, klabu fulani inakuhitaji.
Yeah. Unahitajika. Yeah.
Ile kitendo cha kusikia kwangu mimi ni faraja kubwa sana na inaendelea kunipa morale ya mimi kuendelea kupambana kufanya kazi, kwa sababu naamini still kuna kitu niko nacho natakiwa kuongeza jitihada ili kuendelea kufanya kazi. Lakini jambo la pili, huyo swali lake anavyouliza kwamba ikitokezea, unajua katika maisha mpira binafsi ndio maisha yangu, ndio kazi yangu.
Yeah.
Unaelewa? Mimi naishi mjini hapa, ni watu wengine wengi wameweza kunijua, kunitambua kupitia kazi yangu ya mpira.
Yeah.
Mimi sikuzaliwa nikaambiwa lazima klabu yako ni klabu fulani. Hapana, haipo hivyo.
Yeah.
Unaelewa? Na tukumbuke jambo moja. Moja kati ya wachezaji wengi wa Kitanzania tulivyo, au hata Ulaya na sehemu duniani, kila mchezaji anatamani kuona anahusishwa na moja kati ya vilabu vikubwa katika nchi yake.
Naam. Yes, kweli.
Unaelewa? Kila mtu yule anatamani hilo litokee.
Yeah.
Kwa hiyo kama hivyo vitu vipo vinaendelea, hata mimi navisikia,
Yeah.
Yeah.
mimi kwangu vinanipa faraja kubwa. Unaelewa?
Yeah.
Na anavyozungumza kwamba ikitokezea unaweza ukaenda au labda nafasi yako iko vipi, ina maana hayo kwanza ni kitu kimoja.
Iko vipi kwa namna ukiangalia kikosi cha Yanga kilivyo?
Hayo ni matakwa ya mwalimu mwenyewe. Je, anahitaji huduma yangu? Unaelewa?
Okay.
Lakini jambo la pili, kwa sababu mimi ni mfanyakazi, siwezi kuona nahitajika sehemu alafu sehemu ambayo unaamini ikitokea ukienda utacheza klabu bingwa, Ina maana mashindano kwa mchezaji ambaye ana
Yes.
Yapo mengi.
vision, vitu kama hivi ni vitu vya msingi sana, unajua.
Yeah.
Unaelewa, unaweza ukacheza mashindano ya kimataifa, ina maana unaweza pia kufanya kazi labda ukarudi kwenye timu ya taifa, unaweza ukatengeneza opportunities nyingi ujue za wewe kuonekana ukaenda labda nje zaidi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kitu kama hicho, ni kitu ambacho kwa sababu mimi ni mfanyakazi, hakuna shida kwangu mimi. Ikitokea kitu kama hicho ni jambo la kheri na ni jambo kubwa ambalo na pia amezungumzia hapo kuhusu nafasi yangu labda naionaje kutokana na wachezaji waliokuwepo.
Unapiga kama kawaida. Yeah. Wewe ni holdings ndivyo?
Yanga ni mimi ni holding midfielder, lakini ya wakina Faisal, wakina Makame, wakina nani.
Kama Shishimbi, ya Faisal, ya.
Lakini mimi kitu ambacho nakiamini ni kitu kimoja. Unajua mnaweza mkawa holding midfield mpo sita kwenye klabu moja, lakini kila mchezaji ana kitu chake ambacho kinaweza kikasaidia klabu. Amini ninachokwambia, kwa sababu watu wote hatuwezi kuwa tuna type moja.
Yes.
Unaelewa?
Yeah, kabisa.
Watu wote hatuwezi kuwa tuna type moja.
Mnacheza type moja.
Kila mtu ana kitu chake ambacho kinawezekana hichi kikampa yeye advantage ya kufanya kazi.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo kama inatokea, ina maana mwalimu mwenyewe binafsi anakuwa anajua kwa nini mimi wewe nakuhitaji hapa.
Yeah.
Ana sababu zake. Unaelewa? Ina maana atakuwa na kitu anaamini wewe uko nacho.
Yeah, kabisa.
Hawa waliokuwepo pia nao wana vitu vyao vizuri ambavyo wako navyo. Ina maana yeye ndo anaweza akawa anajua nini ambacho anakifanya na kwa muda gani, lakini siwezi kusema kwamba eti nafasi yangu pale nikienda itakuwa hapana. Hakuna kitu kama hicho.
Ya kwa kitu kama hicho.
Hupaswi kuogopa.
Huwezi kusema hakuna na huwezi kusema ipo.
Yeah.
Kwa ajili gani? Mwalimu ndio anayeona wewe kwa nini labda utakuwa pale ama usiwepo.
Sawa bwana. Hii ni Kipenga, tunavuta pumzi kidogo Tiga na turejea bado kuna maswali.
Naam. Mpaka anakwenda Zanzibar alikuwa ameshakuwa amefunga magoli mawili. Yes, katika ligi ya bara huko, yes, kabla ya kwenda kule.
Ya Tanzania bara ya.
Kwa kile kilichokwenda kuonekana, kwa sababu michuano ile ni short term, inahusisha Simba Yanga, concentration za watu wengi zitaanzia pale, lakini kwa sisi wafuatiliaji tulikuwa tunaenda na records zake.
Yeah.
Kwa hiyo tulimuona kwamba ni mtu ambaye amebadilika. Na bahati nzuri sisi kwa ukaribu tulionaye tuliwahi kuwa naye katika media yetu upande wa TV nakumbuka, tukajenga mambo mengi, lakini baadaye alitupromise kitu ambacho mimi nitampongeza kama mcha Mungu, kwa sababu mcha Mungu ni yule anayetimiza ahadi zake.
Yeah. Ahadi yake ya.
Yes, alisema kwamba akipata nafasi akatulia atacheza mpira huu tena kwa kiwango cha juu. Ni kitu ambacho tunakiona. Kwa hiyo performance yake toka alivyojiunga Mtibwa kule Zanzibar amesherehesha tu kwa sababu ni sehemu kubwa ya kuonekana, lakini toka amejiunga mwezi wa 8 ile ligi maki ilikuwa inaanza miezi hiyo, alikuwa kwenye kiwango bora sana.
Oh yeah. Alikuwa kiwango bora sana. Moja ya sawa, ukiachana kiwango kilichokuwa kinaonekana, kuna moja ya interview ambayo uliifanya ukiwa Zanzibar ilileta kwamba kuna mechi nafikiri walicheza na Young Africans, alafu wakawa wamefuzu finali Wakacheza na Wekundu wa Msimbazi finali.
Naam.
Kwenye comment aliyotoa sema kwamba mechi yetu sisi ilikuwa ni ngumu sana, naiona kabisa, tulikuwa naiona ilikuwa ni mechi ya Yanga. Watu wakaanza, "Oe, vipi mzee wangu?" Kitu gani ambacho ulikiona kwa mechi ile kabla ya kucheza finali? Na kweli baada ya mechi ile na finali mlicheza mkachukua ubingwa, watu wakatuliza mshono pale, kwa sababu watu wanasema haiwezekani bwana, sema kwamba ina maana Simba mbovu kuliko Yanga sijui nani. Unajua ilikuwaje? Kitu gani mlikiona kwenye mechi ile?
Kwanza niweke sawa kwa kitu kimoja. Unajua silalamiki wala silaumu wale ambao utakavyozungumza kitu wao wakakichukua katika njia nyingine ambayo wao wanajua kuchukua. Lengo halikuwa labda kusema klabu fulani ni mbovu zaidi ya klabu fulani, lakini kiuhalisia mimi ni mchezaji ambaye naweza kujivunia pia, kama unavyosema nimekuwa katika game muda mrefu. Kwa hiyo mtazamo wangu inawezekana kuna kitu nikawa naona hasa ninapokutana na wenzangu ama na vilabu tofauti. Ukiangalia mimi nishapita klabu ambayo wewe unaizungumza. Wachezaji ambao waliokuwepo wengi wao nawafahamu. Unaelewa?
Yeah.
Naelewa wana ubora gani, wana udhaifu gani. Hata klabu ambayo tulicheza nayo Yanga nusu finali, nilizungumza kwamba hii ndio iko kama finali yetu.
Yeah. Finali yenu ya.
Maneno nikizungumza yale maneno nilizungumza nikiwa na maanisha ambacho nakisema, kwa sababu niliona kuna namna ipi ambayo ya ugumu mimi nilikuwa ni tumepata kama timu, lakini ni vitu ambavyo ni vya kawaida, ni vitu ambavyo kuzungumza, ingawaje watu walichukulia tofauti, unaelewa. Lakini pia nilizungumza vile kwamba finali inaweza ikawa, yani itakuwa mechi tu ya kawaida kwetu sisi, kwa sababu mimi nikiwa nazungumza kwamba nilikuwa najua falsafa zetu Mtibwa, game plan yetu, na Simba wenyewe na mimi walikuwa na game plan zao, lakini kwa sababu mimi nimeshakuwa katika ile klabu, wachezaji waliokuwepo na watambua na nawajua, nilikuwa naelewa kabisa naenda kukutana na watu wa namna gani, na mimi natakiwa nijiswitch.
Yeah. Yeah. Mnajua mnafahamiana. Yeah.
Kucheza kwa namna ipi kutokana na ile mechi ili tufanikishe kile ambacho kinawezekana sisi kwetu kikawa kina faida. Na kweli kwa nilikuwa nazungumza kitu ambacho mimi nilikuwa najua nusu finali tumecheza hivi, ugumu ndio ulikuwa hapa, lakini finali yani lazima tutaswitch kutoka hivi tulivyocheza tuenda kucheza vingine kwa sababu ya watu ambao tunaweza kukutana nao. Lakini haikuwa kudharau kwamba labda unawadharau wale si wazuri ama ni mbovu na hapana. Lakini mimi mwenyewe tu binafsi kwa sababu nilishaona kitu fulani ambacho niliamini. Umeona, niliamini kwamba hichi hawa wako nacho. Kwa hiyo mimi nikitumia udhaifu huu au sisi kama klabu yetu Mtibwa tukitumia udhaifu ambao wao wako nao, hii mechi tunashinda. Na nikwambie kitu kimoja labda kabla hujaongea. Ile mechi kiukweli kabisa kiuhalisia, ingawaje watu wengine unajua kwenye ukweli kila siku watu huwa unawaumiza, wanaleta chuki, wanatengeneza mazingira mengine na maneno machafu. Lakini kiuhalisia ile mechi Mtibwa tulipaswa kushinda goli 3 sio moja. Yaani kiukweli mechi ya finali.
Mechi dhidi ya fainali dhidi ya Simba. Yeah.
Kama kuna mtu anabisha, rekodi zipo. Angalia mechi jinsi ilivyokuwa. Chances ambazo sisi tulipata za wazi kabisa. Tulitakiwa ile mechi tujue tukushinda goli 3 sio goli 1. Unaelewa? Kwa sasa angalia mazingira jinsi yalivyokuwa.
Yeah.
Kwa nini wewe ndio unaweza ukapata picha? Nilisema mechi yetu tuliocheza nusu finali ndio ilikuwa mechi ngumu. Ni kwa kile namaanisha kwa sababu gani? Tuliweza kutengeneza, tulicreate nafasi nyingi ujue, unaelewa?
Nyingi, yes.
Lakini mwisho wa siku tukapata nafasi.
Yeah.
Lakini kiukweli kabisa uhalisia si kwa ubaya wala kwa namna yoyote. Ukiangalia mechi ile sisi tulikuwa na kiwango bora zaidi kwa namna zote ambazo wewe unazifahamu zaidi ya opponent wetu, au sio bana?
Yeah.
Yeah. Ndio ilivyokuwa.
Hiyo ndio uhalisia jinsi ulivyokuwa. Ingaje watu wengine walipokea kwa namna yao, wakazungumza, wakakashifu na vitu vingine. Sema haya ndio maisha na changamoto zipo. Tunakubaliana nazo na maisha yanaenda.
Na mlivyoshinda ilikuwaje? Kwa sababu naamini kwenye DM kule ilikuwa si mchezo. Mliposhinda ikawaje mzee wangu?
Kwangu mimi kwanza binafsi nilikuwa na furaha kupitiliza kwa sababu unajua Mtibwa Sugar imechukua kombe la Mapinduzi mwaka 2010. Almost 10 years, sio?
Yes.
Yeah.
Miaka 10 tumekuja kuchukua tena.
Yeah.
Lakini kwangu mimi ukumbuke, mimi pia naweza nikawa miongoni mwa wachezaji wenye historia nzuri na kombe la Mapinduzi. Kwa sababu mimi nishachukua kombe la Mapinduzi, nakumbuka mara moja niliwahi kuchukua na Simba.
Ah.
Naam.
Mara tatu nilichukua na Azam kama sikosei.
Yeah.
Ah.
Mara moja tena nimekuja nimechukua na Mtibwa Sugar.
Na Mtibwa.
Kwa hiyo ukiangalia mimi nina historia nzuri pia ya kombe la Mapinduzi, kufika finali na kuchukua kikombe ujue, unaelewa?
Kombe, yeah.
Kwa hiyo
Na Azam mara tatu.
kitu kama hichi, na huo ndio uhalisia na ndio ukweli yani, unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Na Mtibwa ni mara. Kwa hiyo ukiangalia kwangu mimi ilikuwa ni mtu mwingine anaweza asielewe mimi kwa nini nilikuwa niko katika hali kama ile, lakini ukiangalia kihistoria umeona kuna kitu mimi tayari nilikuwa nimekitengeneza, ingaje kitanzania Tanzania unajua vitu kama hivi watu wanaweza wakachukulia kawaida nini, lakini kwa namna kama hizo yani.
Kwa furaha. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa kwangu ni furaha kubwa, na hasa ukiangalia kitu kingine ni kwamba huku pia nusu finali nilishaongea kitu. Unaelewa, ingawaje na inaonekana sasa uhalisia mimi baadaye ndio nakuja kuipata picha kwamba mimi niliongea ki wana michezo kwamba bwana mimi naona ipo hivi lakini iwe hivi.
Uliongea kitu Iko hivi na ikatokea.
Kumbe watu vile vitu walikuwa kama wameviweka ndani ya nafsi yao, na kama inaonekana ile finali tusingechukua lile kombe, inawezekana kuna vitu vingine vingi vingefanyaje vingetokea.
Ikatokea.
Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu alituongoza mimi pamoja na wachezaji wenzangu na kizuri zaidi mimi pia ni sio kama labda na kila mtu aliona, nilikuwa miongoni mwa watu ambao walifanya kazi ya kutosha kwenye mechi ya fainali tukaweza kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni faraja kubwa kwangu na tumetimiza kile ambacho mimi nilikizungumza.
Hivi inawezekana mechi kubwa umekuwa ukizicheza kwa kiwango cha hali ya juu sana, kwa sababu katika mechi ambayo pia alionyesha ile super performance Tigana ilikuwa dhidi ya Young Africans ya taifa, ingawa Mtibwa alifungwa, lakini namna ambavyo alivyoweza kutembea na yule bwana Bernard Morrison
Naam. Yeah. Yeah.